Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good.
Mena fish.
Mm.
Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Hili lilifanyika ili kujiongeza kitu ambacho hawafahamu, ambacho wanakiita nguvu.
Naam. Naam. We. Naam.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
na siwezi kushuhudia vitu kama hivi kwa sababu nia yao haikuwa nzuri.
Naam. We. Naam.
Mkono
Naam.
wa kulia wa mwanadada wetu Anita
Naam.
wakati huu umeganda,
Umeganda.
wakati huu umeganda.
Naam.
Ukimtazama Sara
Naam. Naam. We.
ako katika maumivu. Binadamu wote wanapaswa kujua nguvu zozote ambazo hazihusiani na Mwenyezi Mungu zina mwisho na zina madhara yake.
Naam. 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 Amen. Amen.
Wanadada hawa wana kiburi sana, mpaka wakati huu hawajafahamu kuwa
Wana kiburi namna. Naam. Naam.
yule tu
Naam.
anawaragai.
Mlikuwa mnafanya hivyo mkiwa na nia gani? Si mlikuwa mnataka msikie vizuri.
Mwambie akuje, aache kutuambia hizi vitu anatuambia.
So
Wacha mshuhudie tu kiburi. Hii ni kiburi, kichapo ya kwanza.
Boni utaita MZEE KOKO ama utamuita?
Hmm?
Utamuita ama utamuita?
Sasa wacha alie. Wacha alie damu. Juu ni kutosikia.
So akilia yenyewe utakunywa pia wewe.
Mbona aliacha bwanake? Eh?
Utaikunywa? Utaikunywa?
Hivyo ndio mbona aliacha bwanake?
Mwambie amwite.
Wewe ndio uliniita hapa.
Ujua aliacha bwanake kwa sababu aliingizwa kwa ile ushirikina.
Mwambie amwite.
Na huyu sasa venye aliingizwa pale akaenda kuuvuta.
Achaneni na stori za bwana yangu.
Bado akitoka tu hapo hivi najua atarudiana.
Achaneni na stori za bwana yangu.
Tafadhali tu.
Na atarudiana bwanake.
Au atarudiana.
Achana na stori za bwana yangu.
Sasa unasikia anamtetea bwanake, si tuite MZEE KOKO tafadhali.
Hmm?
Anamtetea bwanake anasema tuachane. Si tuite MZEE KOKO amsaidie.
Hiyo MZEE KOKO sasa atakuja hivyo.
Ah, ita huyo
Atakubali tu maanake ule ni mtu wa huruma.
Hmm?
achana na huyo.
Ule ni mtu mcha Mungu atasaidia, atakubali. Ni mtu anaye huruma zake mingi kabisa, atakubali tafadhali. Hawezi kataa.
We.
Ule mtu ana udhamini mwingi sana kwa binadamu.
Na si mmenionyesha mambo kweli?
Sasa hii ndio mambo hii.
Hmm?
Unasemanga wanaume, sasa hii ndio hii sasa wanawake sasa.
Waambie wakuje, siwaambie.
Mimi sijaiona watu wakikwamana. Wewe MZEE KOKO.
Hii ndio mara ya kwanza hii hata mimi nashangaa.
Hmm?
Hii nashangaa, hii ni adabu wanafunzwa hii. Lakini sasa tutafanyeje? MZEE KOKO alinena akasema atawafunza adabu na sasa venye tunanena hivi atakuja atawasaidia ili awakomboe.
Labda nani anasikia? Ako sawa.
Sisikii vizuri.
Ah, mtu mwenye anasikia vizuri anakuanga hivi ama anakuanga akifurahia.
Hmm?
Huyu ni mtu mwenye anasikia uchungu.
Siwaambie, waambie wamwite.
Mtu mwenye anasikia vizuri wali.
Hmm?
Mtu mwenye anasikia vizuri aliange hata kidogo.
Simwambie Anita, mbona uongei?
Anita ongei, si unaona?
Anita amechanganyikiwa, anashindwa atafanyaje manake huyu anasikia uchungu.
Ita huyo mzee, ita huyo mzee, mimi nasikia uchungu.
Hmm? Unasikia uchungu?
Ita huyo mtu.
Anasikia uchungu.
Hmm?
Ndio maana analia.
Hey, what?
Sijaimuona mtoto wangu hivi.
Hmm?
Hii ni mara ya kwanza sijaimuona, hata sijaiona kitoa machozi hivi ati analia. Anashikwa mtu wa furaha lakini leo akihuzuni tu, akihuzuni tu.
Ita huyo mtu, simwambie
Si utulie pia wewe. Ah.
Hmm? Hey.
Tafadhali Boni nisaidie.
Hmm?
Nisaidie tu.
Nikusaidie.
Nitie MZEE KOKO. Yeye ndio ako na nguvu ya kila kitu.
Unajua anti, unajua mtoto amekudharau. MZEE KOKO aliona venye.
Lakini sasa amepata adabu
Sana auntie haoni
Hizo story
yake.
hizo.
mingi. Wewe umekuja hapa story mingi.
Auntie ashamsamehe. Sasa unamkumbusha hizo nini?
Wewe pitie mzee, acha story mingi.
Alafu namkasirikia
Ukiona
Acha story
sasa.
nimekuita ujue nimemsamehea, roho yangu iko tu safi kabisa.
mingi.
Hata sijambeba hata kidogo. Roho yangu iko safi tu. Mimi ni mzazi na feel. Nitie MZEE KOKO.
We, mimi sasa sijui nitafanya aje.
Ah.
Huyu mtu anatusaidia ama hatusaidii?
Wacha tukue na imani. Ah, kwani mnamcommand?
Anatusaidia mama. Anatusaidia mama.
Ah, huyu mtu anatusaidia ama hatusaidii, Anita?
Okay, sawa. Unasikia venye wanaongea vibaya? Wako sawa.
Ni watoto, hapana, ni
Mimi nimechoka,
Oh, wako
watoto.
mimi nimechoka,
sawa. Hawa ni watu
Nakwambia, hawa ni watoto.
nimechoka,
hawa ni watu wako shughuli zao.
Ukiwasikiza, au ukiwasikiza nakwambia.
nimechoka, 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 nimechoka.
Hmm? Umechoka nani? Nani alikufanyia, nani unafanyia kazi umechoka?
Huyu mtu anatusaidia ama hatusaidii, Anita? Tafute mtu mwingine, mimi nimechoka.
Hii ni command, sivyo? Ni command.
Haya sawa, muite basi.
Hmm?
Ita MZEE KOKO.
Mimi nimechoka.
Umechoka, si uko sawa? Si uko London?
Sasa mbona unachoka?
Basi toka hapa.
Kwani wala unaongea ujinga for real?
Toka hapa kama utusaidii.
Ha?
Toka hapa kama utusaidii.
Chako London. Hizo akili zako mbaya
Okay, sawa basi.
Toka hapa kama
mbaya.
Wacha niende basi.
utusaidii.
Wacha.
Suende, unataka basi tukulambe mapua ndo umuite pia wewe.
Okay, auntie, wacha niende.
Ulikuja hapa kufanya nini?
Auntie, wewe ndio uliniita nikuje?
Mimi
Alikuita ndo uite MZEE KOKO, si ukuje hapa kushinda hapa kutuliza maswali ingine mbele wala.
lakini mbona uko na kiburi hivyo?
Sasa pia yeye anafanya nini hapa pia wewe?
Na sio ndio unafanya achoke.
Cheki. Fanya, wacha niwaache.
Acheni kubishana na
Ah.
Akikufa akufia hapo.
Hatubishani lakini Anita ako na kiburi.
Sawa? Akikufa akufia hapo, sawa?
Na sasa mimi ndio napoteza mtoto, nataka nibaki bila mtoto.
Sawa, juu wanaongea mbaya.
Nimewazika wengine wote tena nizike huyu.
Si ndio unaweza mzika sababu
Sasa nikimzika nitafaidika na nini sasa?
si wewe ndio mimi hakuna mtu alikuwa amewatuma hapa.
Sasa mimi ndio nita lose, unisaidie. Haki tafadhali. Nakuomba tu.
Unajua ni venye tu wako na wanaongea vibaya. Anita anaongea mbaya venye anadai.
Hapana. Ni vile tu ni watoto, tafadhali tu.
Hmm? Anita anaongea venye anadai.
Nakuomba tu.
Haya sawa. Haya nimetulia basi tuitie MZEE KOKO please.
Hmm?
Please.
Eh?
Tuitie MZEE KOKO.
Sasa akiwaita hapa si muite huyo mtu wenu, Mungu wenu.
Asisikize hiyo nini ametumia the word please.
Siite Mungu wao.
Ule Mungu hana nguvu.
Sasa wewe unaona tukikwambia utuitie MZEE KOKO. Kwani hatuna kitu hapa tu?
Ule ameshindwa. Ule hana nguvu kabisa, nguvu zimempotoka.
Si mlisema mko na pesa, pesa ndio kila kitu.
Pesa si kila kitu.
Si Anita walisema wako na pesa.
Amani tu na upendo.
Hata akiambia mamake aenda atafute sijui nani, we Jesus Christ. Usiseme.
Akini Mungu tu ashuke.
Okay, basi wacha tu tukue na imani MZEE KOKO ashuke. Na muamuru tu MZEE KOKO mahali yako asikie kilio. Lakini akifika hapa mkiwa na kiburi, mimi nitamwambia waachane na nyinyi.
Akiburi kiwapanda sawa pia mimi nitawaacha, lakini sasa wakinyenyekea at least MZEE KOKO wasaidie.
Wacha tu niamini MZEE KOKO ashuke. Akishuka tu unataka watengeneze ama waache hivyo.
Awatengeneze at least hii mambo iishe, wabaki wakiwa huru.
Hmm? Wacha tu tukue na imani MZEE KOKO ashuke. Tuone itakuwa aje.
Ndio mzee.
MZEE KOKO please.
MZEE KOKO amefika.
Tulia sasa, tulia sasa.
Mjukuu wangu BONVEE, mjukuu wangu BONVEE, nimewasili, nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee. Umewaziri. Naam.
Muda tu mchache, masaa ni 17 tanzia kitendo hichi kilianza kufanyika.
Naam. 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 Naam mzee.
BONVEE mjukuu wangu, hizi hazikuwa tu starehe za kawaida,
Naam mzee. Naam. Naam.
hizi zilifanywa wakijaribu ganga zao.
Naam. Amen. Wewe mzee.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
hili lilifanyika ili kujiongeza kitu ambacho hawafahamu, ambacho wanakiita nguvu.
Naam. Naam. We. Naam.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
na siwezi kushuhudia vitu kama hivi kwa sababu nia yao haikuwa nzuri, nia yao haikuwa ya starehe.
Naam. We. Naam. Sana. Naam. We.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
singeruhusu kwa sababu kuruhusu ni kuweka maisha yake Mama Anita matatani.
Naam. Amen. Amen. Nasikia wenye mzee anasema vitu mlikuwa mmepanga. Hapa.
BONVEE mjukuu wangu, siwezi nikaruhusu kwa sababu yule mwanamke ameteseka vya kutosha,
Naam mzee. Naam. Naam. Naam, amen.
kilio chake kinafika mwisho,
Naam. Amen.
maombi yake yamesikika.
Naam.
Ndiyo maana
Naam mzee.
hali hii ikatokea.
Amen.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
wanadada hawa wana kiburi sana, mpaka wakati huu hawajafahamu kuwa
Wana kiburi namna. Naam. Naam.
yule tu
Naam.
anawaragai. Hakuna kitu ambacho Jezebel anaendeleza.
Amen. Amen mzee.
Nguvu za giza zina mwisho,
Naam mzee, amen, naaminia.
ila za Mungu haziko na mwisho.
Amen.
Binadamu wote
Naam.
waliwasili hii dunia wakazipata,
Naam.
na wataondoka hii dunia waziache.
Naam. Amen.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
binadamu wote wanapaswa kujua nguvu zozote ambazo hazihusiani na Mwenyezi Mungu zina mwisho na zina madhara yake.
Naam. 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 Amen. Amen.
Wakati huu
Naam mzee.
kitu ambacho walikuwa wanaendeleza, kuna dawa ambayo walipewa katika mikono yao,
Naam. Naam.
wakaambiwa kuwa wakati watakuwa wanashiriki katika tendo, Nachanganyikiwa, sijui niite hili tendo.
Naam. Naam. We, mzee utaliita. Unaona venye mlikuwa mmedanganya.
Haya ni mazingaombo tu.
Naam.
Walidanganywa kuwa
Naam mzee.
dawa hiyo ingeweza kuongeza nguvu,
Washinde katika jina la Yesu.
ila haiwezekani tena.
Washindwe. We. Naona mambo zenu mnafanya venye mzee anatuambia.
Wakati ambao
Naam mzee.
Yesu Kristo alipokuwa anaaga dunia,
Naam.
kabla ya siku 3 kuisha ili afufuke tena,
Naam.
kuna kila kitu ambacho wanasema kilikuwa kimetawanyisha
Naam.
tembo.
Naam.
Ile kati lilipasuka katikati kuonyesha kuwa damu
We. Naam.
na sacrifice zilibaki katika agano lile ambalo lilikuwa la kwanza.
Naam. We.
Wakati huu
Naam mzee.
ukihitaji jambo
Naam.
unawakilisha Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wakati huu ambacho wanakifanya,
Naam.
watapata kile ambacho wanafanya na kile ambacho wanataka, ila kwa muda tu mfupi.
Amen. Amen. Naam. Naam.
Bwana mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule Jezebel
Naam.
niliweza kumtokea mahali ambapo alikuwa, nikampa onyo yangu,
Naam mzee. Naam. Ndio.
ila
Naam.
sioni kama ananisikiza, sioni kama anafuata zile njia ambazo nilimweleza mimi.
Anakusikiza. Anakusikiza mzee. Si utulie ni nini? Ama mzee aende, ni muamuru tu aende.
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
mkono
Naam.
wa kulia wa mwanadada wetu Anita
Naam.
wakati huu umeganda,
Umeganda.
wakati huu umeganda.
Naam.
Ukimtazama Sara
Naam. Naam.
ako katika maumivu.
We, ama mzee tu waache wakue hivyo.
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam.
siku zote binadamu wanaishi kwa kusameana.
Naam. Naam. Lakini mzee walikuwa na kiburi mingi sana.
Naelewa hayo,
Naam.
ila
Naam.
kilio ambacho kinasikika wakati huu
Naam.
ni cha mamake mdogo Sara.
Oh, nasikia mzee amesema kili yake ndio nasikia.
Nimeelewa.
Hmm?
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
kwa sababu Sara na Anita bado hawajagundua mabaya ambayo wanayafanya.
Naam. Ndio.
Najaribu sana kuwapa muda,
Naam.
najaribu sana kuzungumza nao kupitia wewe, ila bado kiburi kiko juu.
Naam. Naam mzee. Wacha wakule kiburi yao mzee.
Mbona mimi mjukuu wangu, mazuri
Naam mzee. Naam.
ni chaguo.
Ni kweli.
Huwezi ukamlazimisha mtu kufanya jambo ambalo ni nzuri na hajakubali.
Naam. Naam.
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
lazima wajifunze kuvumilia.
Naam.
Hakuna kutumika njia za mikato.
Naam. Amen.
Hili ni funzo
Naam.
la wale ambao
Naam.
wanatumia njia za mikato,
Wanatumia njia za mikato.
na nawaonya sana wazazi wetu,
Naam mzee. Naam.
wazazi ambao ni wa kizazi ambacho ni kidogo,
Naam.
waendapo nchi zingine,
Naam. Naam mzee.
fuatilia nyayo za watoto wenu,
Naam.
usiwaache wakafuata tabia ambazo sio mzuri.
Amen.
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam mzee. Wewe Anita Sara nyamaza. Sara analialia nini? Si una Naam.
kuna jamaa ambaye ako katika maeneo ya USA ambaye anaitwa Kelvin.
Naam. Kelvin.
Kelvin nimemtaja mara ya pili kwa sababu imani yake
Unamtaja. Naam, umesikia? Naam.
haijafika mahali ambapo inafaa.
We, we.
Matatizo yake ya tumbo
Naam.
yataweza kukamilika
Mm.
Akiamini.
Naam.
Wacha kuongelea mambo ya kifo.
Naam, ni kweli.
Kuwa na imani na mambo mengine yote yatafanyika.
Amen. Ni kweli mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee. We. Hii.
Je, ni katika maeneo ya UK?
Naam.
Mwambie.
Nyamaza. Ni nini?
Kuvumilia ni kwa maana sana.
Mzee hata hakuna haja wavumilie. Si wao ndio walijingisha. Ni nini?
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Yule mwanadada
Naam.
amefanikiwa katika maisha hii.
Naam.
Ana fedha.
Naam.
Ana manyumba kadhaa katika maeneo ya Kenya.
Naam.
Ila apate amani katika nyumba yake.
Naam. Mzee msaidie.
Litaweza kumsaidia.
Mzee msaidie.
Litaweza kumsaidia.
Mzee msaidie.
Kwa sababu
Naam.
imani.
Naam, imani.
Yale ambayo anayapitia.
Naam.
Ni nguvu tu kidogo za giza ambazo zimetoka maeneo ya huku Kenya.
Nguvu tu Wa? We?
Katika familia yake.
Naam.
Kuna watu ambao wana wivu kwa sababu yule anaweza fanya lolote.
Naam. We?
Bidii yake sasa inalipa.
Amen.
Kuvumilia kwake kunalipa.
Naam. We?
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Mzee msaidia.
Nitaweza kumsaidia.
Mzee msaidia. We? Unataka mtoanisho ama mzee waache hivyo mkate?
Watoanishwe.
Hmm?
Watoanishwe. Tafadhali tulia. Nataka watoanishwe Boni.
Hmm?
Aki watoanishwe. Huyu mtoto anaumia.
Mzee mtoanisha.
BonVie mjukuu wangu.
Naam, ama tuache hivyo akae hivyo.
Kwa ajili
Naam.
ya anti yake Sara.
Naam.
Nitaweza kusikiza
Mzee sikiza. Naam.
ombi lake.
Naam.
Ila kwa wakati wake mwenyewe.
Naam. Naam.
Jaribu sana
Naam.
kumuongelesha Sara.
Sawa, nitamuongelesha.
BonVie mjukuu wangu.
Naam.
Kwa sababu
Naam.
mamake mdogo Sara ana imani.
Naam. Hakuna imani.
Ana imani.
Unasikia? Ni kweli, hakuna imani mzee.
Nitaweza kumtumia
Naam.
ili
Naam.
afungue. BonVie mjukuu wangu.
Wewe nyamaza. Naam.
Nahitaji
Naam.
utulivu
Naam.
ili haya yaweze kufanyika.
Sawa. Cha mzee wataonyesha.
BonVie mjukuu wangu.
Naam.
Mwambie mamake mdogo Sara kukaribia.
Karibia hapa. Mzee amesema karibia hapa.
Akuwekelee mkono wake katika kichwa chako.
Wekelee mkono kichwa yangu.
Unaweza ukasonga mahali ambapo ulikuwa.
Mzee urudi huko.
Unaweza kuwakaribia hao na dada.
Wakaribia.
Nyoosha mikono yako miwili. Mkono mmoja katika kichwa chake Sara na mwingine katika kichwa chake Anita. Imani uliyokuwa nayo itaweza kuwafungua.
Sana amuru.
Wanaweza kuachiliana.
Oh, thank you, Jesus.
Kwani ulikuwa umechoka? Kwani mkono iko aje? Mpaka imefura. Mzee mkono yao imefura.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Dawa ambayo alikuwa anaitumia ni dawa ambayo ina nguvu sana.
Naam.
Ina nguvu sana.
Ina nguvu sana.
Wewe mpaka kidole yake ikaje? We, unajua ni venye kuna watu wa mzee siwezi sema. We.
Tuondokapo hapa.
Naam.
Utaweza kumpa mafuta.
Nani?
Utampaka mwenyewe.
Mama yake anti yake Sarah.
Anita wakiwa na Sarah.
Naam.
Utampaka.
Naam.
Anita katika mkono wake.
We? Naam.
Kisha.
Naam.
Utampa Anita kiwango kidogo.
Naam. Naam.
Cha kumponya.
Naam.
Kwa maana ile dawa ambayo alikuwa anaitumia imemwadhiri sehemu pakubwa sana.
Naam. We.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kabla ya kufanya maelewano yoyote na nguvu za giza, jua kuna madhara yake.
Naam. Naam. Kuna madhara.
Fahamu kuna madhara yake.
Naam.
Na ni makubwa zaidi ya faida.
Naam, ni kweli mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Utaweza kuwazungumzia.
Nitaweza kuwazungumzia. We. Unaona sasa, unajua venye umekuwa hivi? So unaona hata ni kama wameishiwa na nguvu. Wameishiwa na nguvu yote kabisa.
Hawajaweza kupata usingizi.
Naam.
Kwa masaa 17.
We, ni mingi.
Na wakati huu,
Naam.
Sarah asiweze kupatiwa maji yoyote kwa sababu yanaweza yakamwangamiza.
We. Yanaweza kumwangamiza.
Yanaweza yakamwangamiza.
We.
Kwa wakati huu, watapumzika tu.
Naam. Naam.
Kwa sababu
Naam.
roho zao zimeanza kuwa nyepesi.
Naam.